Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ametengua uteuzi wa Marco Henry Ng'umbi, mkuu wa wilaya ya Longido, leo tarehe 1 Septemba 2024. Hii ni kwa mujibu wa taarifa iliyosainiwa na Sharifa Nyanga ambaye ni kaimu mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu. Utenguzi wa DC wa Longido umekuja muda mfupi baada ya kusambaa kwa video ambayo imesambazwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ikimuonesha DC huyo akiwa anazungumza na madiwani, na miongoni mwa kauli ambazo amezitoa ni kauli ambazo zimeonekana kutofurahishwa na zikagusa hisia za watu wengi, wengi wakilaumu kwa kile ambacho amekisema, kwa sababu amenukuliwa akisema ya kwamba serikali imehusika kwa namna moja ama nyingine kuwasaidia baadhi ya viongozi kupata ushindi kwenye chaguzi zilizopita bila kufuata kanuni na taratibu za kiuchaguzi.
Na mimi naomba niwahakikishie, mimi niko very tough. Kama kuna mtu ambaye sio mwoga ni mimi. Wote hapo madiwani mwaka 2020 hayuko diwani aliyepiga kampeni hapa. Wote hapa hayuko diwani aliyepita kupiga kampeni nyumba kwa nyumba hivi na hivi, hakuna. Sasa yale mazingira ya mwaka 2020 sio kwamba yalikuja yenyewe automatically kwa sababu ninyi mlikuwa wagombea bora sana. Ni mazingira ambayo yalikuwa yametengenezwa na serikali, na serikali ndio iliyofanya kazi ile ya wewe kupita bila kupigwa. Na kuna watu mnafahamu kilichotokea huko kwenye mapori huko na sehemu zingine, na mimi nilihusika kwenye majimbo fulani fulani. Hasa mazingira yale ni serikali ndiyo iliyofanya ile kazi. Diwani, huna ujanja wowote kwenye kata yako ya kwamba utashinda bila serikali, hakuna. Na sio kujidanganya. Ndio maana sisi sasa hivi tumeshafanya kazi kubwa sana ya kuchakata kwenye kata, vijiji, vitongoji vyote, taarifa zile zote tunazo, hali ya mambo jinsi ilivyo, tunaendaje.